Hivyo mwanaume gani ambaye hujui kukataliwa eh? Yaani unanifatafata kila siku, nakwambia mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Au wewe uelewe mwenzangu, au Kiswahili ukijui? Hivyo unavyojiangalia, una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi?
Sasa unapozungumzia hazi, ningekuja na nyota ngapi nielewe eh? Hazi wanao mahoteli huko. Na si tuwe na mahazi tena wanaume. Hazi si unaiona hazi ya suti? Mbona uko usinielewi wewe? Hivi nywele za rangi hizi mimi nisikose kweli?
Niache.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa mazingira?
Tunafanya hiyo vipi? Achana na mimi.
Sasa kwa mdomo naweza nisiongeleke. Na meshindikana, ngoja niongee. Niongee mkondo wa sheria.
Hivyo una akili kweli? Hivi. Yaani umpe nani hizi hela? Alafu mimi sina dhiki kiasi hicho kaka. Umesikia?
Hi. Wewe hizi hela. Yaani serikali imekaa imeunda muundo wa hela. Tukasema hela kwenye matumizi. Tukasema mwagilia ua. Na mwagilia ua unakataa. Sasa nikupe nini jamani? Yaani vitu vingine vinaongeleka sio pangazo unaweza kupiga kelele hapa.
Baba jiheshimu.
Tinua nikajiheshimu nikaja kwako, nisingekujiheshimu nisingekuja kwako. Si ningeenda kutongoza chizi. Nina heshima zangu nafuata mtu mwenye akili timamu. Basi tuongee vitu vya msingi basi. Wewe unaishi na wazazi, unaishi na familia.
Haya kuhusu.
Sasa. Kwa hiyo jioni nitakuja basi kwa. Vai. We vai. Hi. Basi fresh mimi nitajifanya hata msusi kuja kuongezea rangi kwenye nywele zako. Kuna rangi siioni hapa. Watoto wanapiga makofi wewe. Anakula mawe. Fresh. Ah, shikamoo mzee wangu.
Marahaba mwanangu.
Ehe. Ah, bila shaka hapa sijapotea, hapa ndo wewe ndo Baba Vai.
Hapa kwa Baba Fai hapa.
Sawa. Ah, nipende tu kujitambulisha, mguu wangu una nuru. Safari njema kabisa, imebarikiwa. Ah, mimi naitwa Kago. Mimi ningependa kujinadisha kabisa, ni kijana barobaro ambaye ana future, ana malengo, kwa sababu nimeona tunda kwako nikasema kulipiga mawe sije tukasababisha matatizo. Nataka nije kulichuma ili tujenge familia. Bwana, mimi nimetokea kumuelewa kwa vijana sema kumuelewa sasa hivi mwanao Vai, na nina malengo naye of course. So kijana wa kuchezea chezea. Nina malengo ya kumuoa kabisa, tujenge familia, ni pika pakua. Bwana.
Unataka muoe binti yangu. Umekuja hapa kuja kutaka kuoa. Kwanza kazi gani unafanya?
Kwenye upande wa kazi nisiwe ni sio kwamba najisifia sana. Ni mtu wa madini na mambo ya kusafirisha madini na kuyayusha na kuyachakata madini. Nipo sekta ya madini pale. Na kwenye nani hamna shida, yani ondoa shida kabisa, mwanao atakuwa vizuri, nitamhudumia kila kitu.
Naona unazunguka majini, unasakata madini, unasakata maji, unasakata migomba nini. Lengo wewe unataka kuoa. Pesa mahali ya kumchukua mtoto wangu nayo.
Hela
Hela nayo.
yani nisiwe tu niwe tu mkweli mzee wangu, hela mali sina. Kusema kweli nimechalala, sina hela mali. Tutaishi tu kwa imani na mwanao.
Yaani wewe mguu umetimba hapa bure uje kunitania mimi kunitukana kwanza. Kwanza kosa umefanya kuja wewe, msenga si yupo.
Mambo ya kidigitali mzee.
Mimi kidigitali sijui bana, nimekulia mimi kidigitali sijui.
Tutaishi naye, nitaishi naye tu mimi kwa imani.
Kijana nangu nangolo, ni mara nikasirika. Ondoka hapa.
Sasa wanapochanganya viruga hii Tanzania.
Nasema ondoka hapa, mmenitibua mimi nikurufisha, mimi nifurugwa hapa.
Wewe si baba Vai.
Mimi Baba Fai hujakosea. Utachukua mtoto bure.
Ni familia na nongo eh.
Amekuwa paoni yule kwa sababu toka da.
Sasa mzee, vitu vingine vinaongeleka yani. Hamwezi mkanikopesha mali.
Kuko pesa amekuwa mbuzi yule.
Yaani kutoa kidogo kidogo kwa riba.
Amna kulipa kidogo hapa kwa sababu kija hapa wapo Watu wengine nakuja hapa kwenye sherehe, watu wasibuka hapa, waselebuke, watu wafurugwe hapa, waliale wakesha hapa. Sasa kukopesha.
Yaani hata mambo ya kutop up, yani mahali ni top up nilete kitu.
Toka da.
Sasa mzee, vitu vingine vinaongeleka, yani vitu kama hivyo vinaongeleka.
Hapo umenifuruga naongeleka nini mtoto kuja kuchukua bure mtoto nimelea yule pale mama na mtoto cheupe anapendeza.
Basi mzee. Basi je, tukachanganya viruga tena hapa tukaanza kutapika.
Ondo. Mma.
Haya.
Hawa dikidiki bando. Mbona nakurufisi hivi?
Basi mzee wangu.
Isima mfundisha nani? Wako mwana. Ah, nangu masiku yowe. Aba bana ni banga. Mma.
Oh, cheki mwanangu. Wewe ukanidemu mwenyewe.
Ah, mambo yako hujawahi kuacha wewe mambo bana, nitokea hapa bana.
Oi. Kama kawa.
Umetoka wapi?
Oh, mbona umekuja gafa gafa tu?
Maisha bwana. Mihangaiko vipi lakini?
Fresh.
Kinatoka.
Kwani kisitoke?
Mmeona? Mchana yani.
Ah, mchana tunaona.
Bado bado.
Bado kwenye kitu yani.
Bado.
Ah, huko bado.
Bado basi kuna hela hapa ya nje.
Bado bado.
Hmm?
Kuna hela nje chapu. Sio mtoto Vice mnamjua?
Yupi yule yule wa pale mitaa kati pale?
Vai si mnampata? Sasa yule bwana mimi mtoto yule maji ya shingo mimi pale, si unajua? Kinachokuchekesha nini?
Yaani wewe umpate yule mtoto?
Kwani siwezekani?
Wewe umpate yule mtoto kwa plani ipi? Kwa hela gani?
Sasa ndo mchongo mimi nawapa, yaani mimi nisikilizeni mimi. Si mnajua? Nisikilizeni mimi.
Hapana, hapana.
Yaani nyinyi ndio mtanisaidia, si mnaelewa? Mimi kuna mchongo nawapa.
Tukambebe tumlete.
Nyinyi umeonaje?
Oh.
Mchana tena huu.
Inawezekana.
Afu nilikwambiaje hapa tusiondoke. Si nilikwambia umeona eh?
Nisikilizeni mimi. Mimi naenda nyumbani tutakutana kule tulivyoniambia.
Hela ipo.
Hela ipo bwana, si ndo mchana mjauona?
Sije tukazinguana kwa sababu mishe zako.
Oya. Longolongo hatutaki.
Hamna. Mimi nimenyoka Lula.
Haya.
Kama kawa lakini iko fresh.
Yaani sisi tuna losi afu uje tena tupeleke huko afu hakuna hela.
Iko poa.
Siwapigi losi wala shoti, nisikilizeni mimi, mimi ndo plana. Plani.
Sawa.
Si mnaelewa? Basi mimi naingia naenda tutakutana
Hamna shida.
Hilo limeisha.
kule. Si mnapajua pale nani?
Hilo limeisha hapo ndo naelewa.
Basi sawa. Ile oi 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 oi
Unyama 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 unyama
Imeisha hiyo.
pamoja naleta.
unyama unyama. Leta hela. Hiyo imeisha hiyo. Una baya.
Oya kaka.
Sema mwamba ana plani.
Wewe bado siamini ujue hapa.
Ana plani lakini hela yetu sasa inabidi.
Oya sijang'ata tangia asubuhi. Yaani sijang'ata wewe. Yaani nasikia kabisa minyoo, wadudu.
Hela si ndio hii sasa.
Oya hapa kwenye chap chapu.
Tunapiga hela.
Hivyo usichoelewa kitu gani yani? Yaani umeamua unifuate mpaka nyumbani kwetu? Hapana, nimekushindwa kwa kweli.
Sikia vai, vitu vingine sio vya kwanza kupayuka. Yaani mimi mwenyewe sielewi yani. Yaani sichoelewa ndio iko kukupenda wewe, sio umechanganya na nini? Umenyunyiza vitu gani wewe?
Naomba uondoke nyumbani kwetu. Uondoke sasa hivi. Unanitafutia sasa matatizo. Naomba uondoke.
Yaani ndio wapi mimi vai, vitu vingine tunaongeleka eh? Hey mama, nywele hizo zinachanganya mimi.
Hebu nini hapa?
Sasa mzee, vitu vingine vinaelezeka jamani. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzenu, angalia cheki wewe mzee. Damu gongo la maka hili.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Sasa hizi.
Salama mwanangu.
Kwa majina naitwa Joseph Simon Makunga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Piga Ushinde. Piga Ushinde inajihusisha na mchezo mbalimbali kihusiana sana na betting. Ina miaka mingi mpaka sasa hivi watu wengi walikuwa wanajua ni utapeli, ila ni kitu cha serious na unashinda kweli. Kwa hiyo kuna mshindi ameshinda na namba yake tumeitrack ili tujue anapatikana wapi, kwa sababu sijajua ni mitandao au vipi. Tunampigia simu apokei, meseji ajibu. Kwa hiyo tumeona tuitrack, tumfuate mpaka alipo.
Kampuni yenu inaitwa Piga Ushinde?
Yeah.
Tupige ushindi.
Ngoja kwa. Mimi nachezaga hiyo. Unaona? Miss call 10.
Huyu ndo kona nichanganya, usipokee simu maskini ya Mungu.
Yeah. Sasa kama alivyotangulia kusema mwenzangu pale, sisi tuna kawaida ya mtu akishinda tunamfuata moja kwa moja mpaka yeye pale alipo. Sisi ni watu muhimu, sisi tunawathamini sana nyie. Sawa, Piga Ushinde ipo kwa ajili ya Watanzania vijana kama wewe. Sawa. Kwa hiyo katika hilo tulikuwa tunapiga simu yako haipokelewi, mara message hazijibiwi, lakini tukaona si mbaya kama tukitrack namba yako, ndio tumekuja moja kwa moja, tumekufuata na tumefika. Bila shaka wewe ndio mhusika kabisa.
Hujakosea kusema.
Ndio. Sasa nataka nikwambie kwamba una bahati, wewe umekuwa miongoni mwa washindi wetu, ambavyo wewe umeshinda shilingi milioni 50 za Kitanzania. Una bahati sana kijana. Una bahati sana. Wengi wanacheza lazima washinde.
Hongera, hongera sana, hongera.
Ya Mungu mengi nyinyi ya Mungu huyu.
Ndio. Ndio.
Milioni 50.
Milioni 50 umeshinda. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana. Ai, see.
Alafu unachotaka kuambia sisi sio babaifu. Piga Ushinde popote ulipo tunakufuata. Kama tungekuwa matapeli tungeiminya.
Ndio maana mmekuja hapa. Basi sawa, twendeni ndugu zangu, mambo haya.
Kila kitu kiko sawa.
Ikiwa kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Twendeni vitu visome kuchelewa chelewa.
Sasa tunakukabidhi kila kitu.
Tunakukabidhi hapa hapa. Hapa hapa lao.
Sisi
Hundi.
Hapa.
I say hundi. Hii hundi ya milioni 50.
Hiyo ndio hela ambayo umeshinda wewe. Hiyo ndio check.
Mungu huyu. Kweli. Mungu wangu, 0 1 2 3. Ah! Jamani.
Ningekuomba kitu kimoja Kago. Naomba uwashawishi vijana wengine wacheze Piga Ushinde, uwe balozi.
Hilo halina shida kwenye ubalozi. Nitahakikisha mpaka mjumbe anacheza. Nitahamasisha vijana wacheze huu mchezo. Kusema kweli umeniokoa kwenye maisha yangu. Kama balozi hapa mmepata. Kwanza naanza na mjumbe wa nyimbo 10, vitongoji mpaka mabubu. Yaani mpaka wote, haki zote kwanza. Watu wote watacheza huu mchezo. Kwanza watauelewa. Kwenye yani hapa balozi mmepata isee. Milioni 50.
Milioni 50.
Umaskini bye bye.
Taslim.
Haya bwana, mzee mimi naondoka bwana.
Mkwe ndio unaondoka.
Mko wako nani?
Mkwe unaondoka, mkwe leo. Lini utakuja tena kutuona?
Nani?
Wewe mkwe utakuja lini kutuona?
Nani?
Wewe hapo mkwe.
Nishakuwa mkwe.
Mwanangu wewe, mwanangu, mambo yanaisha mwanangu. Yanaisha mwanangu.
Mwana undi.
Yanaisha mwanangu.
Basi acha mimi niende bwana, mwana mzee vitu kama hivi. Mimi naenda bwana mzee.
Sasa unaenda mwenzako huyu.
Nani?
Mwenzako sinawezekana, chukua mambo anafanya taratibu, tunaweka tarekebisha bwana.
Kwa ujue actually.
Sisi ngoja tuache.
Shukran sana, shukran sana. Actually mambo ya hela kidogo tutahurumiana kwa sababu anyway, twende.
Mwanangu nenda huko, nenda salama.
Anyway.
Huyu ndio mwenzako, usimkorofishe huyu hapo, nifuruga mimi.
Haina shida. Haina shida. Haina shida.
Sasa tunategemea mwanangu, nenda mwanangu, safari njema mwanangu.
Basi basi mzee, shukran.
Safari njema jamani.
Shukran sana.
Haya jamani.
Shukran sana.
Wanangu hao.
Unategemea uanzishe biashara gani?
Mimi hapa nafuga kuku. Nipate mashine kupulisa nini kule Koloso nyumbani tunajua.
Milioni 10 ya mtaji.
Inakuja. Milioni 10.
Ya mtaji.
Inakuja mtaji.
Inakuja.
Mwanangu nenda, mwanangu nakusubiri.
Don't worry, don't worry, don't.
Nakusubiri mwanangu.
Yeah.
Nimesaa mtoto wewe unapata pesa milioni 10 sije siona. Napata pesa. He, Mungu akanipa.
Oh mwanangu, yani kwa njia nayosikia nikimwona yule jamaa, mimi namuumiza. Namuumiza na oa vibaya.
Ni vimaji ni vikiwa sana nachukua.
Oh, hela ipo, hela ipo. Mpaka sasa hivi anachomesha mahindi. Nakwambiaje? Leo yani anatupa ile katuzingua ujue. Mimi sijala hadi dakika hii. Hapo anachukulia poa tu.
Sasa hizi jamani, sasa hizi.
Oa, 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 njoo, oa. Kwa hapo umeona kuna visiki hapo umepita au sio?
Hebi watu wa beti unakumbuka?
Najua.
Vipi mlifanikiwa kupata mshindi mwingine au unataka kunipa ofa?
Nikwambie hakuna betting wala betting.
Wewe wachana nao hawa, ujue hawa wana avieta nyingine ya utani. Kwa hapa wanafanya utani. Kwa hiyo naweza nikashinda tena hii avieta. Hiyo siwasikilize tu maneno yao tu.
Hakuna betting wala betting. Wewe.
Wazoe watani hao. Huyo betting yao hawa.
Hii sio upi wala sio bundi.
Huyu
Hii hapa. Hii nini asoma hapa? Nini? Hamna kitu cha maana chochote hapa. Sijui umenielewa.
Namsikia. Subiri kwanza nimpangilie kwanza. Oh, hii iko hivi. Unasikia? Huyu bana si alitufuata juzi kijiweni pale. Sawa. Akatambia kabisa mizaki sio nakufuatia, sio namzingua, sio mwelewani, sio nafanya nini. Si akatupa mchongo wa hela. Sawa, kwamba tuje tudanganye sisi ndio hivi kama unavyoona hapa mimi navaaga hivi.
Baby, yani watu wa betting. Hawa wana betting yao sasa hivi kia vieta cha
Tulia.
Hii ngoja hii betting hii nini?
utani. Ndio hapo.
Hii nini? Hii si TV ile. Si TV.
Hawa wana kiavieta cha utani.
Hey.
Watani. Kwa hapa wajaribu kumtafuta mshindi mwingine, naweza nikashinda vieta. Huwezi jua.
Eh bwana, umeshatusumbua vya kutosha, sisi tunataka chetu.
Sasa wapi? Sasa nyenye si mge na ngoja.
Sisi tunataka chetu. Wewe mimi najilipa. Wewe usiniletee masami.
Ngoja kwanza basi. Sasa sijaishi na mtoto kweli safi yangu hata.
Hujaishi, utajua kama hujaishi hujaishiwa. Na hapo tumekuona huruma, tungekufuta vumbi.
Baby, usiachana watani hao.
Tayari ondoke. Mambo ya ajabu sisi. Na usirudi tena usio kazingua.
Nye. Wewe. Wewe. Nye avieta hiyo.